Huyu jamaa anaitwa Korede alikuwa amepata msala kwa sababu alikuwa amemsukuma dada mmoja kwenye ngazi, na huyu dada alikuwa na hali mbaya sana na akaisha ameshamuua. Ndugu wa huyo dada wakawa wanamtafuta mshikaji, ndio maana akakimbilia hapa kwa mamake na akawa anamuelekeza kilichotokea. Sasa mama ili kuondoa msala ilibidi amfiche mwanae kwa sababu watu wenye hasira kali wangemuumiza mwanae. Baada tu ya kumwambia mwanae ajifiche, akasikia watu wanapiga hodi, akasema karibu na kuja. Alipofungua tu mlango alikutana na watu wawili. Huyu mshikaji anaitwa Mike na dada yake anaitwa Ada. Ndugu hao wawili walikuwa wanamtafuta mtoto huyu mama. Wakamwambia mama, tafadhali tunamomba mwanao hapa. Mwanao kamsukuma dadangu kwenye ngazi, nusu afe. Sasa hivi ninavyoongea na wewe anapumulia mashine, mtoe mwanao hapa tuongee. Mama akasema mbona mimi sielewi kinachoendelea, mwanangu hayupo, toka ametoka hajarudi. Mshikaji akasema ha, unamficha mwanao eh? Unamficha mwanao. Dada twende, tutaona tutakachofanya, tutaenda polisi. Walivyoondoka mshikaji akaja akamuuliza mamake, mama ameshaondoka? Akasema eh, ameshaondoka. Jamaa akasema kwanza mdogo wao sijamsukuma vizuri, alikanyaga kiatu changu, ningemsukuma vizuri yule angekoma. Basi hayo maelekezo tutaenda kuwapa polisi, maana hawa ndugu wameenda kukushtaki polisi. Jamaa akasema hey, polisi tena? Sasa ili mambo yasiwe mengi, mama ikabidi mwambie mwanae atoroke, polisi wasimkamate, kwa sababu polisi wangemkamata basi angeishia jela. Kesho yake alipofika, polisi wako mlangoni hapa, wamekuja na warrant ya kumkamata huyu mshikaji. Lakini walipomuuliza mwanao yuko wapi, huyu mama aliwaambia mwanangu hayupo, hajarudi ndani ya siku mbili, sijamuona kabisa. Afande akasema mama, tafadhali usimfiche mwanao, mtoe mwanao. Huku Mike na dadake Ada wamemind kinoma. Wakasema afande mkamate, anamficha mwanae huyu, haiwezekani, mwanae yuko ndani. Kwa sababu walikuwa hawana ruhusa ya kukagua nyumba hiyo, ilibidi waondoke tu, waliishia kutukanana. Korede ilibidi akimbie kijijini ili asikamatwe na polisi. Na huku mjini mamake, kwa sababu anajuana na mkuu wa kituo cha polisi, alimwambia anaomba kesi hiyo ifutwe. Huyo polisi naye akakubali, akamwambia madam, haina shida, hiyo kesi itafutwa tu. Wakati mshikaji anatembea tembea kijijini, alikutana na binti mmoja, akaanza kumuuliza maswali ili aelekezwe hiyo sehemu ambako alikuwa anahitaji kwenda. Lakini binti huyu bwana alikuwa akicheka cheka tu, inaonekana binti ambaye tayari ana matatizo ya kiakili. Mshikaji akamtukana akasema, kumbe mimi nakuuliza, kumbe mtu mwenyewe ni chizi. Akamtukana na kuondoka zake. Sasa mamake ilibidi amuite Mike pamoja na dadake Ada ili aje azungumze nao, waongee kiutu uzima, mambo yaishe. Mama akataka kuwapa 500,000 wakakataa, akataka kuwapa milioni 1 wakakataa, akataka kuwapa milioni 2 pia wakakataa, milioni 2 na 500,000 wakakataa. Kilichofuata ni kutukanana tu. Mshikaji alimaindi sana, akasema mama, mimi sikubali, mtoto wako lazima aje, lazima alipie alichomfanyia dadangu. Korede kwa sababu yuko boadi huko kijijini, ilibidi ampigie rafiki yake Tony ili aje kumpa company. Na Tony alivyokubali siku ya kuja, wakafanya party bwana, watu wakaserebuka, wakaruka na kuimba. Sasa Korede alikuwa anacheza na huyu mdada anaitwa Debbie. Akamwambia twende chumbani, twende nikakuonesha kitanda changu kilivyo kikubwa. Twende chumbani haina noma. Walipofika chumbani, Korede alimwambia kiubabe huyu mdada, hebu panda kitandani bwana. Huyu dada akasema mbona huna kauli za kistaarabu, unaniambiaje hivyo mimi nipande kitandani? Baada ya kushindwana, mshikaji akaanza kumwambia mimi najua unachotaka, si unataka hela, nitakupa 300,000, panda kitandani. Dada akasema hapana, mimi sijiuzi bwana, hebu niheshimu. Akamwacha na kuondoka zake. Kesho yake huyu mshikaji akawa anamsimulia jamaa yake Tony. Sasa wakati anapiga story, mara pap, Monaji akamgoga huyu jamaa. Alimaindi kinoma na kuanza kumtukana. Akamwambia wewe ni chizi, kwani umegonga simu yangu? Unajua bei ya kioo cha hii simu? Umeharibu, unaweza kuitengeneza hii simu wewe? Alimaindi kinoma. Jamaa yake akasema tulia mzee, kwani huoni hali ya huyo dogo? Dogo hana akili vizuri. Hali ya yule binti anaitwa Monaji ni kwamba ana ile hali inaitwa usonji. Na Tony akamwelezea Korede kwamba hakuna kitu chochote ambacho utaweza kumfanya yule binti akalia wala kuchukia, muda wote yuko na furaha tu. Sasa kwa sababu Korede kashazoea kuwaliza watu wengi, wakasema bwana tubeti, mimi lazima nitamliza yule binti. Wakawekeana laki laki, na hii siku ndo wakakutana. Jamaa akaanza kumzingua huyu binti. Kila kitu anachomwambia huyu binti anacheka. Mshikaji akamwambia hebu rudi hapa. Dada akaanza kumwambia naipenda rangi ya shati yako. Jamaa akasema anasema nini wewe chizi, ndakunasa vibao. Dada hataogope, anaendelea kuchekacheka. Jamaa akasikitika sana, akasema kweli huyu dada chizi. Hii siku nyingine Korede alikutana na yule dada anaitwa Debbie. Alianza kuzungumza naye, akamwambia samahani sana, naomba nisamehe, ile siku sikuongea maneno ambayo yako sahihi kabisa, nilikukosea, tafadhali naomba nisamehe. Akamwambia anyways, nimekuletea ua, naomba upokee. Mdada tu baada ya kuchukua ua alijibu vibaya vibaya mshikaji na kuondoka zake. Jamaa alianza kuropoka, nirudishie ua langu chizi wewe, sasa umeondoka nao la nini kama unitaki? Korede ilimuuma sana, ilibidi tu amsimulie rafiki yake Tony jambo ambalo limemtokea. Jamaa yake akamwambia, tatizo ndugu yangu, wewe una roho mbaya, unaongea sana vibaya na watu, jaribu kupunguza ukali wa maneno.
Hii siku alikutana na Debi tena, akamwambia wewe dogo njoo hapa. Hivi unajua bei ya ile simu? Mimi sijali kama wewe ni chizi au mzima. Nitadili na wewe, nitakukomesha wewe dogo. Huyu dogo akaanza kumwambia usichukie, usichukie, pole. Mimi naenda kula zangu wali nyumbani, napenda sana wali. Huyu dogo wakati anataka kuondoka, mshikaji alimvuta na chakula chake kikamwagika chini. Dogo hata hajachukia wala nini. Akashangilia akasema haina shida, bibi atanipikia wali mwingine, haina shida, mimi napenda sana wali. Hii siku nyingine mwonaji akakutana na Korede, mshikaji akamvuta, akamwambia hebu dogo njoo kwanza hapa. Kwa nini usalimii wakubwa? Kwani huja kufundisha salamu au? Mshikaji alimuumiza huyu binti, binti akaanza kujiangalia, ah, nimeumia, damu imetoka. Mshikaji alimwangalia huyu dada na kuanza kumwambia, hivi unajua namna gani nakuchukia? Mimi sikupendi kama nini. Huyu dada ingawa chizi alianza kuongea ukweli. Wewe una roho mbaya sana wewe, una roho ya kinyama. Mshikaji alivyoonekana amechukia, alimshika mashavu akamwambia usijisikie vibaya, tabasamu, usio na huzuni. Mshikaji alimuumiza huyu dada na kumwacha zake amekaa pale chini, kisha akaondoka zake. Sasa kuna huyu dada mmoja bwana alikuja katika hili kundi la watoto na akamkuta Monaji amekaa nao watoto. Dada huyu alikuja na kumpa Monaji zawadi ya nguo, gauni fulani zuri sana. Monaji alishangilia sana. Sasa siku ambayo amelivaa, Korede alipanga dili na yule mshikaji wake wamchokoze huyu demu, wakamwagia maji bwana. Dogo alisikitika sana. Huyu binti ana kipaji sana cha kuchora. Hii siku alikuwa ameikamilisha ile picha ambayo alikuwa akiichora kila siku, alikuwa amemchora bibi yake. Sasa wakati anashangilia na kuiangalia picha hiyo, ndio mshikaji alikuja akamwambia, dogo unafanya nini hapo? Jamaa bila huruma aliishika picha yule mtoto na kuichana chana ovyo ovyo. Dogo alilia sana. Jamaa alifurahi kwa walibeti kwamba yeye ndiye mtu pekee atakayeweza kumfanya huyu binti atoke machozi. Alivyoona huyu binti analia, hakumnyamazisha, alimrekodi na kuanza kumcheka. Binti alilia sana. Jamaa alifurahi sana kwa sababu anajua amekwenda kushinda beti yake 100,000. Alivyorudi nyumbani akawa anapiga stori na rafiki yake Tony. Tony akamwambia, ndugu yangu ulichokifanya si sahihi kabisa, una roho mbaya wewe. Waligombana, mwisho wa siku Tony akazira na kuamua kuondoka. Lakini maneno yale mshikaji akaanza kujisikia vibaya hivi. Akaona da, inawezekana kweli nilichokifanya si sahihi. Baada ya siku chache, Korede alianza kumtafuta yule binti ili aongee naye, amuombe msamaha kwa sababu kitu ambacho alikuwa amemfanyia si kitu sahihi kabisa. Alimfuata mpaka kwa bibi yake, lakini huyu binti alivyomuona huyu mshikaji alikimbia sana. Bibi yake akawa anashangaa, wewe ni nani? Mbona binti yangu anakukimbia? Inawezekana kuna jambo baya ushakufanyia wewe. Binti akawa anaongea kwa hisia sana, una roho mbaya sana wewe, wewe ni mtu mbaya sana. Mshikaji mwisho wa siku bibi aliamua kumfukuza aondoke na vizawadi zawadi vyake pale. Ila mshikaji hakukata tamaa, alikuwa anamaanisha kuomba msamaha kwa huyu binti. Aliendelea kumpampa vizawadi na kuongea naye vizuri. Binti alikubali zawadi za mwamba. Hii siku nyingine mshikaji alienda mbali zaidi, aliamua kumletea mdoli. Binti alifurahi sana, wakawa marafiki sasa. Alichokifanya kingine, Korede alimwagiza huyu mshikaji aje kuleta vifaa vya kucholea picha huyu binti. Binti alifurahi sana kwa sababu kuchora ndio kipaji chake. Baada ya kupewa vifaa hivyo vya kuchorea, alianza kuchora mara moja, akawa anamchora mwamba. Alivyomaliza kuchora, alianza kuzunguka mitaani na kumtafuta bwana Korede ili amkabidhi picha yake, lakini Korede alikuwa bize sana. Ya kukata tamaa, akawa anamfuata mshikaji kwa nyuma ili amkabidhi picha yake. Mshikaji akamwambia, samahani, naongea na simu mara moja, nakuja, nitakufuata, usijali, nitakufuata. Sasa ile mshikaji amevuka tu barabara, ghafla kaona kuna gari imempitia huyu binti. Binti alifariki pale pale. Mshikaji alilia sana, aliumia sana, akajiona yeye ndiye mwenye makosa, yeye ndiye sababu ya huyu binti kufariki. Alilia sana, alilia kama mtoto, huku ameishika picha ambayo yule binti alikuwa ameichora. Basi jamaa ilibidi tu arudi nyumbani kwao. Alivyofika mjini, ilibidi aombe radhi wale dada na kaka wa yule binti ambaye alikuwa amemsukuma wakati movie yetu inaanza. Mshikaji sasa ni mpole na mstaarabu kweli kweli. Aliwaomba msamaha na walimsamehe, maisha mengine yakaendelea. Sasa kuna siku alikuwa ameingia chumbani huyo mshikaji, mara ghafla akamwona yule mwonaji. Alishtuka sana. Nilijua umekufa bwana, nilijua nimekupoteza. Mwonaji akamwambia, hapana, hujanipoteza. Siku zote nitakuwa ndani ya moyo wako. Mimi nishakusamehe kwa ile yote ambayo ilitokea nyuma. Jamaa alikuwa na amani kweli kweli, alimkumbatia. Kumbe alikuwa anaota.
Movie yetu ikaishia hapo. Hakikisha umesubscribe katika channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Tukutane tena katika filamu nyingine. Kwa heri.